Mwaka 2018 Benki ya Dunia walizuia misaada na hata kuleta watu wao kutembelea Tanzania kwa sababu tatu. Moja, sheria ya takwimu. Mbili, matamshi ya viongozi kuhusiana na watu ambao wanatengwa, wanaita marginalized groups. Na tatu, kuhusiana na kauli ya rais kuzuia watoto ambao wamepata ujauzito kurejea shuleni. Na Benki ya Dunia ikamtuma makamu kiongozi wake kwa upande wa Afrika Hafiz Ghanem kuweza kufika na akazungumza na Rais Magufuli. Na baadaye waziri wa fedha ndugu Philip Mpango akaja kwenye mkutano wa Benki ya Dunia hapa, na alivyorudi nyumbani akamwandikia barua Rais Magufuli kuhusu masharti ambayo Benki ya Dunia wanataka yafanyike ili fedha zile ziweze kutoka. Yaani zilikuwa fedha nyingi kwa ujumla wake, zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 1.5, ambayo ndio mikopo yote, masuala mbalimbali, maji, elimu, fedha za watu maskini ambao zinalipwa kupitia TASAF na kadhalika. Sasa Benki ya Dunia wakafanikiwa kuisukuma serikali ikabadilisha sheria ya takwimu. Kwa hiyo fedha za kwanza zikatoka mwaka jana mwezi Septemba, baada ya sheria ya takwimu kuwa imebadilishwa na bunge. Sasa fedha za pili zilikuwa ni hizi za mkopo wa elimu. Na Benki ya Dunia iliahidi serikali iliahidi Benki ya Dunia kwamba itaruhusu sasa watoto ambao wamepata ujauzito warejee shuleni. Lakini ukisoma ule mkataba wa mkopo hakuna hiyo ruhusa, isipokuwa wametengeneza kitu wenyewe wanaita alternative pathway, yani njia mbadala. Na hiyo njia mbadala ni nini? Njia mbadala ni kwamba waende wakasomee kusuka, ususi, wakasomee upishi, wakasomee usafishaji na mambo kama haya. Sisi tunasema hapana, mtoto wa kike ana haki ya kurudi shuleni kuendelea na masomo kutokana na chaguo lake yeye. Kwa ndio maana si mimi peke yangu na baadhi ya wanaharakati nchini waliandika barua kuieleza Benki ya Dunia kwamba hicho ambacho mmeenda kukiruhusu sicho ambacho mmekubaliana na serikali, kwa sababu makubaliano ya mkopo yanaonyesha bado ile amri ya Rais Magufuli itaendelea kutekelezwa. Hiyo ndio hasa sababu ya sisi kuweza kuandika barua, na tunashukuru kwamba Benki ya Dunia wametusikiliza na wametoa muda kwa ajili ya kufanya marekebisho ambayo yanatakiwa.